Hii fupi ambayo ni muhimu sana katika tasnia ya betting, sports betting, kwa wale ambao wanacheza michezo ya kubashiri matokeo ya mipira na michezo mingine. Kwetu sisi SportPesa kwa wiki iliyopita kwenye bonus ambayo tumekuwa tukiitangaza sana kusema kweli, manake tulianza na bonus ya shilingi milioni 200 Mei 2017 na imekaa karibuni miaka miwili hivi, na katika miaka miwili hiyo imeweza kubuild up na kufikia shilingi milioni 825, na wachezaji wa betting wengi wamekuwa wakijaribu kuweza kulipata donge hilo, na kwa bahati nzuri kama nilivyotangaza siku ya Jumatatu, jackpot ile ya shilingi milioni 825 imepata washindi, na kama ilivyoelezwa washindi tunao wawili, na kwa bahati nzuri sana leo tumejiunga nao. Waliwasili jana kutoka, kama mlivyosikia, kutoka Biharamulo na mwingine kutoka Serengeti. Wote hawa kwa bahati nzuri bado ni vijana sana, ni wana maisha mbele, Mungu akiwaweka vizuri. Kwa hali hiyo tunatarajia kabisa kwamba walichovuna katika michezo hii ya SportPesa hakika itabadilisha maisha yao, na hicho ndio kitu ambacho SportPesa inajivunia sana. Lakini ukiondoa hiyo kubadilisha maisha yao, pia watakuwa wamechangia wao wawili peke yake karibu milioni 165 kwa maana ya kodi ya serikali. Hivyo hawa watakuwa ni Watanzania ambao wanaweza wakatembea kifua mbele kwa sababu mbili tu. Sababu ya kwanza wanazo, lakini sababu ya pili, ninaposema wanazo nafikiri mnajua ule uzito wa pesa walizopata. Lakini sababu ya pili kubwa nayo vile vile ni kwamba ni walipa kodi wakubwa. Unajua kulipa kodi kwa watu wawili hawa milioni 160 na kitu sio kitu cha mzaha, ni kitu kikubwa sana kwa Jamhuri yetu ya Muungano. Sambamba na hilo, kuna wenzao 462 katika wiki hiyo iliyopita waliopata bonuses, waliobashiri namba 12 sawa, waliobashiri namba 11 sawa, na waliobashiri michezo 10 sawa. Hawa kwa pamoja wanapata milioni 172. Kuna waliopata 100,000, kuna waliopata milioni 7, kuna waliopata milioni 3 na kadhalika. Na bahati nzuri kuna baadhi ya washindi hao ambao wamejitokeza. Wako wapi wale jamaa waliojitokeza kwa bonuses?
Washindi wa bonus.
Wale washindi wa bonus wako wapi? Labda wamekaa kule mtaa. Njoo basi mzee, wakuone bwana kwamba wewe umepata bonus ya shilingi ngapi mzee? Aya, unaona bwana, milioni 5 baada ya makato. Aya, wewe bwana, sasa wewe usiseme milioni 5 mzee, wewe umeshinda milioni 7. Wewe umeshinda milioni 7 kwa sababu na ndugu yangu umeshinda milioni 7 vile vile. Ni mnatoka Dar es Salaam au? Hao ni katika watu 462, hawa ni katika hao wawili ambao wameweza kushinda. Sasa kusema kweli sisi tunajisikia fahari kuona kwamba katika wiki moja tutalipa zawadi za shilingi milioni 997, karibu bilioni 1 italipwa kwa washindi hawa. Na tukio la leo kusema kweli tumeliitisha kwa minajili ya kuweza kutoa hizo hundi, kwa maana kuna utaratibu wa tunaofanya na tutawakabidhi hundi kuashiria kuweza kuwakabidhi milioni 825 hawa watu wawili, na baada ya hapo of course tutazihamisha kwenye akaunti zao kila mmoja, na atajua mwenyewe atazitumia namna gani. Lakini endapo watahitaji ushauri wa kitaalamu wa jinsi gani ya kuweza kuzitunza fedha zao vizuri, watatueleza. Sio sharti, lakini tunafikiri kwamba hizo si fedha ndogo, ni hela nyingi sana. Hivyo ni vizuri kwenye nchi nyingine kusema kweli wanakupa financial advisor, mtu anakushauri jinsi gani ya kuweza kuzitunza fedha zako, kwa sababu pesa ni nyingi, saa nyingine zinaweza zikakuletea matatizo kidogo. Unajua, ukiziangalia sio hela ndogo, ni hela nyingi sana. Na kwetu sisi tunaona fahari kwamba Watanzania hawa sasa Wanaungana na Watanzania wengine wengi ambao tumeweza kuwafanya wabadilishe maisha yao na kuwa bora zaidi. Tunao watu wengi sana, kama mnakumbuka, tumekuwa tukifanya promotions, tumefanya mbili za bajaji. Hivi hata ukitembea mjini unakuta kuna watu ambao wanafanya biashara ya bajaji na maisha yao yamebadilika kwa sababu ya SportPesa. Hivyo baada ya jackpot hii kumalizika, tumeanzisha nyingine ambapo inaanza kwenye shilingi milioni 200. Na si kiasi kidogo, na Watanzania tungeweza kuomba wafanye angalau utaratibu wa kila wiki ama kila siku kucheza angalau jackpot moja. Kwa sababu huwezi ukajua ni lini bahati yako itakuangukia. Ni vizuri ukacheza, kama tumeona vijana tayari wamepata milioni 7 kila mmoja. Si hela ndogo, ni hela nyingi ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yao. Na wako 462 ambao hawapo hapa ni 460, na wataendelea kuja, wanakuja kila siku kwa minajili ya kuweza kulipwa fedha zao. Baada ya kusema hivyo, kwenye utaratibu wetu ni kwamba tutamkaribisha huyu bwana anaitwa Sadiki, ni mkaguzi mkuu kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, Gaming Board of Tanzania. Tumewaita ili nao waweze kuja kuona na kuthibitisha juu ya hili ambalo linafanyika leo.
Fursa hii kuupongeza uongozi wa SportPesa Tanzania kwa jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya kuhakikisha kwamba michezo hii inaendeshwa kwa weledi uliotukuka, tunaweza tukasema. Katika michezo hii ina faida nyingi ambazo kama alivyokuwa anaelezea mkurugenzi hapa ni kwamba kwanza inatoa ajira, lakini ina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi pale ambapo kodi na tozo mbalimbali zinapatikana na kupelekwa serikalini kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini nyingine ni wapongeze washiriki ambao wako mbele yenu hapa ambao wameweza kujipatia kiasi hicho kikubwa cha fedha. Ni imani yangu kwamba wao watazitumia vizuri fedha hizo katika kujiwekea maendeleo zaidi katika maisha yao ya uko mbeleni. Lakini tuseme tu kwamba katika michezo hii pia kuna swala moja ambalo tumekuwa tukilisisitiza la tunasema ni responsible gambling, kucheza kwa busara, kwamba vijana wengi wanaojishughulisha na masuala hayo wasije wakachukulia kwamba hii ni sehemu ya ajira. Unaweza ukamwona mwenzio kapata, lakini ni yule utamaduni tu kwamba tunacheza kwa kiasi na kwa busara, lakini kile kinachopatikana basi tukitumie vizuri katika kujitengenezea mitaji, ambayo ndio faida kubwa ya michezo hii. Faida nyingine ambayo tunaweza tukaizungumzia ni kwamba waendeshaji wanatuletea teknolojia ambayo vijana wengi wanaweza wakapata ajira kutokana na teknolojia ambazo zinakuja, na wenyewe wanajifunza jambo jipya ambalo linaweza likatusaidia katika kukuza maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo, labda nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa kunipa nafasi kuja katika kushuhudia tukio hili. Mimi na imani kubwa kwamba pale zawadi inapokuwa imechelewa kuna watu wanaweza wakafikiri kwamba pengine kuna ujanja unafanyika na kwamba kwa nini hatupewi zawadi, mbona hatujasikia mtu ametoka. Lakini anapopatikana mshindi kama hivi, hata sisi tunapata faraja kwamba sasa inaonekana kwamba sekta inasimamiwa vizuri, kwa maana kwamba tunahakikisha kwamba hakuna swala la udanganyifu, na mtu kama akishinda anakuwa ameshinda kiuhalali. Hawa mabwana ukiwauliza walikotokea, nafikiri wanajua wenyewe, lakini wameweza leo hii wanakuwa sehemu mojawapo ya mamilionea wachache tuliokuwa nao Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo, na kwa wale wanaoshiriki wasiache kushiriki, kwa sababu labda hii imeshatoka, mkurugenzi amezungumza kwamba bado mipango mingine mikubwa inakuja, kwa hiyo washiriki tu, lakini wakitumia busara zaidi. Baada ya kuyasema hayo, mkuu, naomba asante.
Asante. Asante Sadiki.
Kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya kuwa mmoja kati ya washindi wa jackpot ya SportPesa ya milioni 825. Pia ningependa kushukuru uongozi wa SportPesa ambapo wengi wetu wakati tukibeti hatukutarajia kama tutapata hela hii. Malengo yalikuwa ni bonus, ila hatimaye tumepata kiasi chote.
Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, zaidi ya yote tu nashukuru. Ningependa kushukuru sana tu.
Habari za kutwa. Mimi naitwa Mary Malimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mwanangu kushinda. Nawashukuru SportPesa kwa kumtangaza mwanangu mshindi, na ninawaasa Watanzania waendelee kucheza. Nimeshuhudia ni kweli kabisa mwanangu ameshinda. Asanteni sana.
Jamani, habari za saizi? Nashukuru uongozi wa SportPesa tangu tumeshinda kutangia Jumapili mpaka leo, ushirikiano waliotupatia mpaka tumefika hapa leo, tumefika hapa jana, leo tupo kwenye interview kama hii. Jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila jambo lolote bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu huwezi kufanikisha. Kikubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kutokata tamaa, maana nafikiri michezo ya kubahatisha, nafikiri kila mtu anaijua, nafikiri wengi tunacheza. Unaliwa mpaka unafika sehemu unasema na maana mimi ndio mwenye mkosi peke yangu. Ila Mungu akijalia, ni kama hivi leo Mungu ametujalia sisi tuko mbele yenu. Nashukuru sana.
Habarini za mida. Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua bila neema zake sisi tusingekuwepo hapa leo hii. Ila kwa sababu yeye mwenyewe ameamua leo sisi kuwepo hapa, hatuna budi ya kumshukuru. Lakini vile vile niwashukuru SportPesa kwa hili walilolifanya, ni jambo jema. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikawaambia ni kwamba sisi kama Watanzania yatupasa kuamini kile kilichotokea. Kwa sababu nimepokea simu nyingi, meseji nyingi za kuniuliza ni kweli, ni uhakika. Mimi nawahakikishia kwamba ni kweli, ni uhakika, SportPesa wanatoa hizi hela wala hakuna uongo wowote. Asanteni sana.